Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kioo, ni muhimu kufanya uchunguzi wa kwanza. Hii inaweza kufanywa kwa kuangalia kama kioo hakiko na madoa, mikwaruzo au ikiwa kuna matatizo ya kuonyesha. Kama unaona kuwa kioo kina shida zisizoweza kurekebishwa, ni wakati wa kuchukua hatua. Kabla ya kuanza, hakikisha unapata sehemu sahihi. Unaweza kupata kioo mbadala kutoka kwa wauzaji wa vifaa vya kompyuta au kwenye maduka ya mtandaoni. Bei za kioo zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kulinganisha bei kabla ya kufanya ununuzi. Wakati wa mchakato, hakikisha umepata zana zinazohitajika kama vile screwdriver ndogo, chombo cha kufungua na kioo kipya. Hatua ya kwanza ni kuzima laptop yako na kuondoa betri ikiwa inapatikana. Hii ni muhimu ili kuepuka mzunguko wa umeme wakati wa kufanya kazi. Baada ya hivyo, chukua screwdriver na kuondoa visanduku vya nyuma vya laptop yako. Hakikisha unahifadhi screws mahali salama ili usipoteze. Kisha, tumia chombo cha kufungua ili gently kufungua paneli ya mbele ya laptop. Utahitaji kuwa mwangalifu ili usiharibu clips zinazoshikilia paneli hiyo. Mara tu umepata kioo, angalia jinsi kilivyoshikiliwa. Kunaweza kuwa na screws au clips zinazohitajika kuondolewa. Ondoa kioo kilichoharibika kwa uangalifu na kisha unganamisha nyaya zinazohusiana na kioo hicho. Baada ya kuondoa kioo, chukua kioo kipya na uunganishe nyaya zake kwa usahihi. Hakikisha unafuatilia jinsi nyaya zilivyokuwa zimeunganishwa ili uweze kuziunganisha sawasawa. Kisha funga kioo kipya kwa screws au clips kama ilivyokuwa awali. Hakikisha kila kitu kimefungwa vizuri ili kuepuka matatizo ya baadaye. Baada ya kumaliza, funga paneli ya mbele na visanduku vya nyuma. Hakikisha screws zote zimerudishwa mahala pake. Hatimaye, weka betri na uzindue laptop yako. Angalia kama kioo kinatoa picha safi na wazi. Ikiwa kuna matatizo yoyote, angalia ikiwa umekamilisha kila hatua kwa usahihi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.